رمضان قد
الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان وأمرنا فيه بالصيام والقيام. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammadin سيد الأنام القائل: صوم رمضان معلق بين السماء والأرض ولا يرفع إلا بزكاة الفطر، وعلى آله وصحبه غر الميامين. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani na wale wote ambao mnatufuatilia vipindi vyetu hivi vifupi kabisa ambavyo vinaletwa kupitia chaneli yetu ya Nurul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tumo ukingoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, hili ni kumi la mwisho. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabalie amali zetu, atakabalie funga zetu, atujalie miongoni mwa waja wake ambao amewarehemu na kuwasamehe madhambi yao, na atujalie vile vile miongoni mwa waja wake ambao wataudiriki usiku mtukufu Lailatul Qadri. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ikhwatul ahibba, kwa kuwa tumo katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunapomaliza kufunga Ramadhani tunakabiliwa na ibada kubwa sana, nao ni ibada ya utoaji wa zakatul fitri. Zakatul fitri ni zaka ambayo inakuja baada ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Zakatul fitri ni wajibu kwa kila Muislamu ambaye amediriki sehemu ya Ramadhani na sehemu ya Shawwali na ikawa amemiliki cha ziada ya mahitaji yake yeye pamoja na wale watu ambao wanamlazimu. Kile ambacho kinazidi miongoni mwa vyakula basi tatakiwa akitoe zakatul fitri. Na uwajibu wa zakatul fitri umekuja wazi kabisa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faradha zakatul fitri min Ramadhanin sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala kulli hurrin au abadin dhakarin au untha min almuslimin, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitri baada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, iwe ni saa au iwe ni pishi ya tende au pishi ya shairi, kwa kila mja au kwa kila Muislamu, awe ni huru au awe ni mtumwa, mwanamme au mwanamke. Kwa zakatul fitri inamwajibikia kila Muislamu ambaye atakayekuwa amediriki sehemu ya mwezi wa Ramadhani na sehemu ya Shawwali. Wakati wa kutoa zakatul fitri, kama sisi madhehebu ya Imam Shafi'i imejuzisha mtu kutoa tokea mwanzo wa mwezi wa Ramadhani, lakini wakati uliokuwa bora sana ni wakati ambapo kabla ya khatibu kabla ya kuswali swala ya Idi, wakati huu unakuwa ni bora zaidi, na baada ya kumaliza swala ya Idi basi inakuwa tayari wakati ule wa zakatul fitri umetoka, kama ilivyokuja katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema kwamba yeyote ambaye atakayetoa zaka yake hii kabla ya kuswali basi itakuwa hiyo ni zakatul fitri, na atakayotoa baada ya swala basi itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka, na haitokuwa chochote katika zakatul fitri wala haitokuwa zakatul fitri. Kwa hiyo hapa tunafundishwa kwamba lazima tuchunge wakati wake, na wakati uliokuwa bora ni huu ambao tumeuelezea. Kitu ambacho kinawajibika kutoa, wanazuoni wamesema kwamba katika hadithi vimeelezewa vyakula vya aina mbili, tende pamoja na shairi, lakini wanazuoni wamesema kwamba ni bora zaidi mtu kutoa chakula kile ambacho kinaliwa zaidi katika mji wake. Kama sisi hapa Zanzibar, chakula ambacho kitakuwa ni bora kukitoa kwa waumini basi itakuwa ni mchele, kwa sababu ndio chakula ambacho kinachotumika zaidi katika mji wetu huu wa Zanzibar. Na wanazuoni wamesema vile vile ni bora zaidi kutoa chakula, lakini wapo ambao wamejuzisha kama Imam Abu Hanifa na Imam Hasan al-Basri wamejuzisha mtu kutoa kima cha kile chakula. Kwa sababu gani? Ili kwamba wamesema liweze kufikia lengo la utoaji wa zakatul fitri, nalo ni kumtosheleza yule fakiri au maskini na ile siku ya Idi. Na zakatul fitri inawajibika kuwapa watu wa aina mbili tu hawa.
Kuwapa maskini na kuwapa mafakiri, na sio makundi sita yaliyobakia yale ambayo yametajwa ndani ya Qur'ani ambayo yanawajibika kupewa zaka ile ya kawaida ambayo tumeifahamu au tunaijua ya wajibu. Na baba wa familia anatakiwa ajitolee zakatul fitri pamoja na wale ambao wanamlazimu. Lakini hapa kuna tanbihi moja ambayo tunataka tuitoe au tuzindue. Kwa mtoto ambaye alikuwa baligh au mtoto ambaye alikuwa tayari anajiweza, basi zaka ile itamwajibikia yeye mwenyewe. Na kama itakuwa mtoto yule ameshabaleghe lakini hana uwezo wa kujitolea yeye mwenyewe zakatul fitri, basi baba atatakiwa amtolee zakatul fitri, lakini baada ya kuchukua idhni na kumwakilisha mzee wake, kuchukua idhni kutoka kwa mtoto wake, na awe amemwakilisha kwamba mtoto yule amtolee baba, atoe baba yake zakatul fitri kwa niaba yake. Kwa hiyo insha Allahu taala yapo mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyazungumze yanahusiana na zakatul fitri, na hasa kwa wale ambao mfano wanaokaa nje ya nchi, wanaoishi Uingereza, wanaoishi pengine Marekani, wajibu wa kutoa zakatul fitri wanatakiwa watoe katika ile miji yao ambayo wapo. Lakini ikiwa itakuwa kuna uzito wa kuweza kuwapata wale ambao wanaohitajia, basi itajuzu kwa wao kuweza kuwawakilisha wale ambao wanaotoka katika wanaowasimamia au wale watu ambao wanaoishi katika miji yao mengine, kuwasimamia na kuwatolea ile zakatul fitri kutokana na hiyo dharura, basi sheria imewajuzishia kufanya hivyo. Lakini wajibu hasa inatakiwa watoe katika maeneo ambayo wanayokaa pale pale, kama tulivyosema kwamba zakatul fitri vile vile inavyo baadhi ya vipengele vingine ambavyo vinatakiwa vielezewe, lakini kwa kuwa muda wetu ni mchache, insha Allahu taala itosheleza na hayo ambayo tumeeleza, ambayo kwa upande fulani atakuwa na umuhimu zaidi, na insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.